Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital michezo. Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa ya Jumapili ya Septemba 27 mwaka 2020. Kama ilivyo ada, Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2020 2021 umeanza hivi karibuni, na leo tunaingia katika raundi ya 4 baada ya michezo ya hapo jana kushuhudia Simba kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Gwambina FC katika uwanja wa hayati Benjamin William Mkapa. Leo raundi ya 4 inaendelea katika mikoa mitatu tofauti. Mchezo wa kwanza leo mapema kabisa ni mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Biashara United ya kutoka kule mkoani Mara. Mchezo mwingine utakuwa ni Mwadui FC ya Shinyanga ikipambana na Ihefu, timu mpya ambayo imepanda daraja hii kutoka kule mkoani Mbeya. Na mchezo mwingine ambao ni mkubwa kabisa kwa siku ya leo utakuwa ni mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africa wakipambana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri. Sisi kama Daily News Digital tumeuchagua mchezo huu kukuletea takwimu mbalimbali ambazo zimekutanisha timu hizi mbili ambazo zinakutana leo majira saa 10 kama nilivyokueleza hapo awali. Na kwa kuanza kabisa timu hizi katika mara 10 zilizokutana hivi karibuni, Dar es Salaam Young Africa ameibuka kinara kwa kushinda mara 5, huku timu hizi kutoka sare mara 3 na Mtibwa Sugar akishinda mara 2 katika viwanja mbalimbali ambapo wamekutana katika mara 10 zilizopita. Mtibwa Sugar yeye ameendelea kuwa imara katika uwanja wake wa nyumbani wa Jamhuri, ambapo katika siku za hivi karibuni, katika misimu ya hivi karibuni, mara ya mwisho kufungwa na Yanga katika mchezo kwenye uwanja wao wa Jamhuri pale mjini Morogoro ilikuwa ni Septemba 30 mwaka 2015 katika msimu wa mwaka 2015 2016, ambapo Yanga alishinda goli 2-0, na tangu hapo hajawahi tena Yanga kushinda katika uwanja wake huu, katika uwanja wa ugenini wa Jamhuri wa Morogoro. Na huu utakuwa ni mchezo wa tatu kwa Mtibwa Sugar kucheza katika uwanja wake wa nyumbani wa Jamhuri pale mjini Morogoro, na akiwa amecheza michezo mitatu hajashinda mchezo hata mmoja, akiwa ametoka sare mchezo mmoja dhidi ya Simba ambao ilikuwa ni sare ya goli 1-1, akiwa ametoka tena sare mchezo wake wa kwanza wa goli 0-0 dhidi ya Ruvu Shooting kwenye mchezo wa kufungua pazia la ligi ambao ulipigwa katika uwanja wa CCM Gairo hapo hapo mjini Morogoro. Lakini pia kitu kingine cha kukumbusha na kizuri kabisa ni kwamba katika mara 10 walizokutana Yanga ameshinda magoli 10 na amefungwa magoli 4 tu. Kingine cha kufurahisha ni kwamba Yanga katika michezo yake minne michezo yake mitatu aliyocheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu hajapoteza mchezo wote, akiwa ametoka draw mchezo mmoja, akiwa ameshinda michezo miwili. Lakini uzuri ni kwamba Yanga sasa anakwenda kucheza kwa mara ya kwanza kwenye uwanja ambao ni wa kawaida, akiwa amezoea kucheza katika viwanja vya Kaitaba ambapo alishinda goli 1-0 kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Ulikuwa ni uwanja wa nyasi bandia ambapo alishinda goli 1-0 wiki iliyopita, na akiwa amecheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja ambao unasemekana kuwa una pitch bora zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kikosi cha Yanga ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo tayari kimekwisha toka. Golini atakaa Metacha Mnata, upande wa walinzi atakuwepo Yasini Mustafa, Kibwana Shomari, Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Upande wa viungo atakuwepo Faisal Salim, Zawadi Mauya pamoja na Mukoko Tonombe, na wakati upande wa ushambuliaji atakuwa na Michael Sarpong, Carlinhos pamoja na Tuisila Kisinda. Hiki ndio kikosi cha watu 11 ambacho kinatarajiwa kuanza leo katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa majira saa 10. Upande wa substitution atakaa Faruku Shikalo, Adeyum, lakini pia bila kumsahau Makame, Deus Kaseke, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Yakuba. Hawa watakuwa wako nje kuangalia kama watapata nafasi ya kucheza katika mchezo wa leo. Basi mpaka kufikia hapo ndo tumekupa tu dondoo tu baadhi ya uchambuzi pamoja na rekodi ambazo zitaweza kuzitazama katika mechi ya leo kati ya Yanga Africa pamoja na Mtibwa Sugar, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Jamhuri jijini Morogoro pale. Mpaka wakati mwingine, kwa heri, na usisahau kuifuatilia Daily News Digital tukupatie matokeo mbalimbali ya michezo ambayo inaendelea duniani kote. Asante na kwa heri kwa sasa.